Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na yote anayotueleza, pamoja na ucheleweshaji, pamoja na hizo exchange rate, lakini ikumbukwe kuwa mradi huu ulitakiwa pia utoe CSR kwa jamii inayozunguka ule mradi, lakini mpaka leo Mheshimiwa Spika, zaidi ya bilioni 190 na hazijalipwa mpaka leo. Kwa hiyo hilo nalo waweze kuliona kama serikali kwa namna gani mradi huu unavyoendelea kudidimiza taifa letu kwenye swala la mradi na mradi kutokuwa na tija kwa Watanzania.
Yaani ungekuwa umeishia hapo kabla ya swali lako, ungekuwa umetoa taarifa. Sasa umeuliza swali. Haya, mchangiaji, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, naomba kumalizia mchango wangu kwa kuzungumzia ukwasi wa TPDC na TANESCO. Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza katika historia chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, TANESCO imepewa shilingi trilioni 2.4 kama mtaji, na wenzetu wa TPDC wamepewa shilingi trilioni karibia 2.8 kama mtaji kwa ajili ya kuweza kujiendesha. Mheshimiwa Spika, pesa hizi zimetoka wapi? Serikali imeamua kuchukua jitihada za makusudi za kubadilisha deni lake kwenye taasisi hizi sasa ibadilike kuwa mitaji. Kwa hiyo yale madeni ambayo serikali ilikuwa imezikopesha hizi taasisi lakini inaendelea kulipa yenyewe, imezibadilisha sasa ili ziweze kuwa mitaji katika taasisi hizi, na hivyo Mheshimiwa Spika zitakuwa zina uwezo wa kujiendesha.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, atafuatiwa na Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri wa Afya, jiandae.
Mheshimiwa Spika, naomba kushukuru sana kwa fursa hii na mimi kuchangia taarifa hii za kamati tatu na kushukuru kwa fursa hii, na napenda kupongeza sana kamati zote tatu, wenye viti na wajumbe, kwa ripoti zao nzuri sana ambazo kwa kweli kama nitakavyoeleza baadaye, maazimio yao, recommendations zao tunazikubali kwa Wizara ya Elimu na nyingine tumeanza kuzitekeleza. Napenda vile vile kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote ambao wamechangia mjadala huu na maoni yao ambayo yamegusa sekta ya elimu, hasa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tumeyabeba na mengine nitajaribu kuyatolea maelezo kidogo. Kwa hiyo mchango wangu pengine utakuwa ni mfupi kidogo, Mheshimiwa Spika. Na mimi naomba niungane na wenzangu vile vile kumpongeza sana Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hasa katika wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa mambo makubwa sana ambayo yamefanyika kwa kipindi kifupi ambacho amekuwa rais wa nchi yetu. Ujenzi wa shule nyingi wote tunauona, ujenzi wa vyuo kwa mfano sasa hivi najua kila mbunge tukiongea naye anaulizia kuhusu VETA, lakini makubaliano ambayo tumeshafanya na hazina kwa maelekezo ya rais wetu ni kwamba fedha tulizonazo za VETA zitajenga VETA katika kila wilaya ambayo sasa hivi haina VETA, mradi tupate ardhi, na vile vile ujenzi wa kampasi ya vyuo vikuu katika mikoa 14 ambayo ilikuwa haina kampasi ya vyuo vikuu. Kwa mafanikio haya Mheshimiwa Spika, na yenyewe ni mazuri sana, yanaleta vile vile changamoto kwa sababu tunaongeza idadi ya wanafunzi ambao wanahitaji fursa ya kusoma na kazi yetu kubwa ni kupambana na hizo changamoto. Swala kubwa ambalo limezungumzwa hapa Mheshimiwa Spika ni kuhusu bodi ya mikopo kwa elimu ya juu, na nitajaribu kuelezea kwa kifupi yale ambayo yameelezwa na kamati na yale ambayo sisi tunakusudia kuyafanya. CAG mwenyewe ametoa recommendation kubwa kwamba tufanye maboresho ya sera na sheria ya bodi hii, na vile vile tuhakikishe kwamba wizara inaongeza usimamizi na kuimarisha mfumo wa kitaasisi kwa ajili ya kuimarisha bodi hii. Na mambo mengine ambayo yametajwa na CAG ni pamoja na ambayo yamerudiwa vile vile na PAC ni masuala kama vile kugundua yatima ambao waliomba mikopo ambao kwa vigezo ambavyo vilitakiwa vitumike walitakiwa wapate mikopo, vile vile kasi ya kushughulikia rufaa kwa mtu ambaye ameomba mikopo lakini hakuweza kupata na nadhani kwamba kwa vigezo ambavyo vimetangazwa angeweza akapata, na vile vile kuangalia wale wanaostahili. Na amezungumzia vile vile CAG kuhusu endapo mean testing, yani mfumo tunaotumia kutambua nani apewe mkopo na apate kiasi gani, kama kweli inatumia taarifa za kutosha Kuweza kuhakikisha kwamba kweli tunawalenga wale ambao tunahitaji kuwapata. Na taarifa ya PAC vile vile, Mheshimiwa Spika, imepitia humo humo na maazimio ambayo wameyapendekeza yako katika mfumo huo huo. Mambo kwa mfano ya sera na sheria, vile vile mfumo wa usimamizi, na kwa sababu taarifa zote mbili zinazungumzia umuhimu wa wizara kuhakikisha kwamba inafanya usimamizi wa bodi na kusimamia vile vile mfumo wa kitaasisi, na PAC ina recommend vile vile msajili wa hazina naye play role yake katika kuimarisha swala hili. Na mengine ambayo yamezungumzwa na PAC ni pamoja na hilo hilo la mean testing ambayo inatumika kwamba wanaona kwamba pengine inahitaji taarifa nyingi zaidi, na imetambua kwamba mahitaji ya mikopo kwa kweli yanaongezeka sana na yameongezeka zaidi baada ya nyongeza kubwa ya bajeti ambayo ilifanyika mwaka jana. Kuna jingine moja hapa ambalo ningependa nilizungumzie kidogo, Mheshimiwa Spika, kwenye taarifa ya PAC niliclarify kidogo tu kwa sababu katika ripoti pameelezwa kwamba mean testing inaangalia needs kwa ajili ya kujua nani anaweza akapata mkopo na haiangalii aina ya shahada mtu anayesoma. Na tutahitaji kuweka maelezo vizuri zaidi kwa sababu kuna cluster ya masomo, ziko cluster tatu. Cluster ya kwanza inapewa upendeleo zaidi, ya pili upendeleo wa pili, na ya tatu upendeleo wa tatu. Kwa hiyo inaangalia mahitaji ya kaya na mtoto anakotoka na vile vile ni masomo gani anaenda kuyasoma. Hivyo ndio vigezo ambavyo vinatumika. Tunahitaji pengine kuweka ufafanuzi ili viweze kueleweka vizuri zaidi hapa. Sasa Mheshimiwa Spika, wakati wa mjadala huku kumekuwa na masuala mengi vile vile ya kuelezea umuhimu wa kuhakikisha kwamba kuna haki katika kugawa mikopo. Kwanza nianze kusema kwamba tangu tuanzishe bodi ya mikopo kumekuwa na uboreshaji wa namna ya kugawa mikopo. Na nitatoa mfano. Hapo mwanzo taarifa zilikuwa zinatumika zilikuwa haziingizi taarifa kwa mfano ya TASAF. Sasa hivi bodi ya mikopo inaruhusu kuchukua taarifa moja kwa moja kwa muombaji wa mkopo ambaye anatoka kwenye kaya ambayo imeonekana na mahitaji ya kusaidiwa na TASAF, moja kwa moja achukuliwe kama anatoka kwenye kaya yenye uhitaji mkubwa, kwa hiyo anapewa upendeleo. Kwa hiyo ni taarifa ya ziada ambayo inatumika sasa hivi, na bodi ya mikopo sasa hivi imefungamana na RITA kwa mfano kwa ajili ya kutambua watoto ambao ni yatima. Kwa hiyo ukitoa taarifa yako inaweza ikawa verified mara moja na hali ikaenda vizuri. Kwa hiyo kumekuwa na improvement mwaka hadi mwaka, ikiwa ni pamoja na jitihada za kuongeza makusanyo kwa wale ambao walinufaika na mikopo kuhakikisha kwamba wanarudisha mikopo yao.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Waziri kwamba katika hiyo anachoongelea kuhusu uboreshaji wa utoaji mikopo, na amesema moja improvement yao ni kuingiza taarifa za TASAF. TASAF bado wenyewe kule kuna shida kubwa kwamba mpaka hata hao wanaopewa hiyo fedha au ule unafuu wa kusaidia kaya maskini kule kwenye TASAF, kwamba wapo wanaopewa ambao sio wenyewe. Kwa hiyo yani kwamba wanapewa ambao sio walengwa, wako ambao wana uwezo na bado wanapewa TASAF. Tunayo malalamiko hayo mengi. Kwa hiyo nadhani pia taarifa za TASAF haziwezi kufanya improvement kubwa kwenye mikopo. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naomba nipokee taarifa hiyo kwa maana kwamba sisi kama serikali tuna haja ya kuboresha maeneo yote kuhakikisha kwamba taarifa ambazo zinakusanywa ziko sahihi. Lakini hii hatua ya bodi ya kuanza kutumia taarifa ya TASAF ni attempt ya kuhakikisha kwamba tunapata taarifa nyingi zaidi kumtambua mtu mwenye mahitaji, lakini kwa kweli mfumo mzima unahitaji kuongezeka. Sasa nizungumzie Mheshimiwa Spika, swala lile la sera ambalo naona liko katika mapendekezo ya maazimio hapa, kweli kwamba kuna haja ya kupitia sera na matokeo yake sheria ya higher education financing hapa nchini pamoja na mfumo wa kitaasisi. Sasa hivi tunapitia sera ya elimu na napenda kutoa taarifa kwamba Mheshimiwa Spika, ni kama tumeshamaliza mapitio ya sera. Sasa hivi tunasubiri tu mfumo wa approval ndani ya serikali, alafu tutatoa almost like a white paper kwa ajili ya majadiliano ya mwisho kabla ya kwenda kufanya maamuzi kupitia serikali nzima. Na swala hili la namna ya kufinance higher education ni swala ambalo limezingatiwa katika mapitio ya sera, na kwa hiyo ilivyo kwenye azimio hapa, na sisi tayari tumeshatangulia tunakwenda huko huko Mheshimiwa Spika, na hiyo itaendana vile vile na kupitia mapitio ya sheria ya elimu pamoja na sheria nyingine ambazo zinahusiana na utoaji wa mikopo kwa elimu ya juu. Vile vile Mheshimiwa Spika, swala la wizara kuongeza oversight kwenye bodi.
Progressively imekuwa ikiongezeka, lakini sasa hivi tutazingatia zaidi, lakini vile vile kupitia mfumo wa kitaasisi ambao utatuhakikishia kwamba kwa kweli tuna improve, kwa sababu kila siku kuna room ya kuimprove. Swala moja kubwa ambalo ningependa nilizungumzie kama ambavyo limezungumzwa na waheshimiwa wabunge wengi hapa, swala la kuhakikisha kwamba mikopo inagawanywa kwa haki. Wengi wamelizungumza, na kwenye taarifa ya CAG ameeleza watu ambao wamepewa mikopo ambao yeye alivyoangalia kama sample ameona kwamba hakustahili kupata mikopo na wengine wamepata mikopo zaidi kuliko walivyostahili. Ni swala ambalo na sisi tunalitilia umakini sana, na wakati nilipozungumza hapa mara ya mwisho hapa, Mheshimiwa Spika, nilizungumza kwamba tumeweka kamati ya wataalamu wa mifumo na takwimu wanaweza kufanya programming kuweza kuchukua takwimu zote na kuzichakata na kuzicluster na kuangalia vigezo na kuhakikisha kwamba tuna hakiki kweli wale waliopata mikopo kama wanakidhi vigezo ambavyo vilitangazwa. Inawezekana vigezo hivyo tusiridhike navyo, lakini madhali ndio vilivyotangazwa, tunataka kuangalia compliance yake ikoje. Na pili, kamati hii itaangalia vile vile ni taarifa zipi za ziada ambazo tukizitumia zitaongeza ubora wa mean testing, kama ambavyo CAG mwenyewe amesema tunahitaji kuboresha taarifa hizi. Napenda kutoa taarifa yako hapa Mheshimiwa Spika kwamba kamati imeshaanza kazi, inaendelea kazi kwa bidii kabisa na itafanya kazi hiyo, itamaliza. Na kamati hii kwa sababu ina wataalamu wa mifumo na takwimu na programming, sio watu wa kwenda kufanya sampling, ni watu ambao wanaweza kukaa kuandika program na kuchakata takwimu zote za watu ambao wameomba mikopo na kuhakikisha kwamba wanajua kama tumekuwa tukizingatia vigezo ili tuweze kupata recommendation, tujue tunakwendaje. Sisi wote kama serikali tunajua umuhimu kwamba wakati tunajua kwamba fedha zilizopo kwa ajili ya mikopo kila mtu anasema hazitoshi, zitaongezwa, zitakuwa hazitoshi, zinaongezwa, hazitoshi. Basi kile ambacho tunacho zigawanywe kwa haki, anayepata mkopo awe kweli yule anayestahili na ambaye kwa kweli anajiwezaweza, kama fedha hazitoshi asije akaingia kule. Swala hilo tusipolizingatia malalamiko yatakuwa makubwa sana, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo napenda kusema kamati iko kazini na imeongezewa nguvu leo, na vile vile itakuwa na fursa ya kutangaza kwa watu wenye taarifa za kupeleka kwenye kamati nje ya takwimu zilizopo kule, watazipeleka kwenye kamati, tutapata taarifa, hatimaye tutajua tuweze kuongeza nini katika yale tunafanya. Mambo mengine ya ziada, Mheshimiwa Spika, ni pamoja na kama nilivyosema pale kwamba mikopo ya elimu ya juu kama CAG alivyosema, ni kweli tunahitaji kutafuta vyanzo vingi zaidi. Kulikuwa na recommendation huko mwanzo kwamba tuweze kutoa mikopo hata kwa wale wanaofanya diploma. Kwa sasa hivi tumeanza na NMB, tumepata bilioni 200 na masharti yake, ingawaje masharti nafuu sana kwa elimu kwa mikopo ya elimu, lakini tutaendelea kufanya hivyo kuhakikisha kwamba tunaboresha education financing hapa nchini, hasa higher education financing na financing hasa kwa hivi vyuo vya kati kama VETA na vingine vya ufundi. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Niwakumbushe tu wachangiaji hasa upande wa serikali kwa sasa, kwa sababu haya maazimio yatakapofanywa na Bunge na nyinyi mtakuwa mpo humu ndani. Kwa hiyo lengo hasa la kutoa hii fursa ni ili Bunge litakapofikia haya maamuzi muwe mmeshapata nafasi. Yaani sio kwamba nyinyi mlikuwepo alafu mkanyimwa nafasi ya kutoa ufafanuzi alafu Bunge likafanya maamuzi. Kwa hiyo ni vizuri sana mkijielekeza kwenye hizi hoja ambazo zipo mbele yenu ambazo Bunge linaenda kufanya maamuzi juu ya hizo. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, atafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi na nakupongeza kwa namna ambavyo umeendesha mjadala huu, lakini pia nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Mheshimiwa Spika, kipekee pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaendelea kuliongoza taifa letu, lakini vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wengine. Mheshimiwa Spika, nipende pia kuwashukuru kamati hususan ya LAAC pamoja na PAC kwa taarifa zao, lakini zaidi kwa michango, maelekezo na ushauri mbalimbali ambao pia wameweza kutoa, lakini bila kuwasahau waheshimiwa wabunge wote walioweza kuchangia hoja hizi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na thamani halisi ya matumizi ya fedha. Kwa hiyo kipekee tunawashukuru sana kwa ushauri mbalimbali. Mheshimiwa Spika, naomba nijielekeze katika kuchangia hoja hizi na nitaomba niweze kuanza na hoja ya kwanza kwa upande wa LAAC na baadaye muda ukiruhusu nitaenda kwa hoja za PAC.
Kwa upande wa LAAC kulikuwa kuna hoja ya aina mbalimbali ya hati za ukaguzi ambazo zimekuwa zikitolewa. Nipende tu kushukuru kwa namna ambavyo umeeleza mtiririko mbalimbali, lakini na mimi tu nipende kusema kwamba ukiangalia mwenendo mzima wa ukaguzi na hati mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa za ukaguzi, utaona kwa namna ambavyo kumekuwa na kuimarika katika nidhamu, lakini vile vile hususan nidhamu ya mapato, matumizi, lakini pia namna ambavyo uandaaji sasa wa taarifa zetu mbalimbali za hesabu za mwaka, namna ambavyo zimekuwa zikiendelea kuboreshwa. Mheshimiwa Spika, ukiangalia katika nikiainisha miaka miwili ya fedha iliyopita, huko nyuma ukienda na mwaka 2020-2021 katika hati ambazo zilikuwa zinaridhisha, ukiangalia katika mwaka 2019-2020 tulikuwa tuna hati 124 ambazo zilikuwa na sawa na asilimia 67, ya halmashauri 124 ndio zilipata hati safi. Lakini ukiangalia kwa mwaka 2020-2021 takriban halmashauri 178 ambayo ni sawa na asilimia 96. Unaona namba inazidi kuongezeka. Ni kweli bado zipo halmashauri ambazo zina hati zisizoridhisha, lakini walau unaona namna ambavyo serikali inachukua hatua katika kuimarisha nidhamu ya mapato. Na tuendelee kuahidi bunge lako tukufu, tutaendelea kusimamia kwa umakini kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi sahihi, kuhakikisha kwamba taarifa zetu zinazingatia vigezo vinavyohitajika na kwamba tunakuwa na hati zinazoridhisha. Mheshimiwa Spika, vile vile ukiangalia kwa mwaka 2019-2020 kwa hati zenye mashaka, ukiangalia kwa 2019-2020 tulikuwa na hati zenye mashaka 53 ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 29. Lakini kwa mwaka 2020-2021 utaona zimepungua hadi kufikia hati 6 ambayo ni sawa na asilimia 3. Kwa hiyo utaona kutoka halmashauri 53 kwenda kwenye halmashauri 6. Hata hizo 6 hatutaki ziwepo, lakini walau utaona kuna maboresho ambayo serikali imeendelea kuyafanya na hatua zimechukuliwa. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kwenye watu halmashauri zenye hati mbaya, ukiangalia katika mwaka 2019-2020 ilikuwa ni takriban halmashauri 8 zilikuwa na hati mbaya, lakini kwa mwaka 2020-2021 ni halmashauri ya wilaya ya Bunda ambayo Mheshimiwa Getere ameisemea kwa umakini, na ninaamini huko nyuma, huko mbele ataendelea kusimamia kwa umakini naye kwa kuwa anaingia katika kamati ya fedha, ili kuhakikisha kwamba tunapokuja katika miaka mingine tumetoka 8 tuko 1, na ikiwezekana miaka ijayo basi iwe ni halmashauri 0 kabisa, na naamini hili linawezekana. Mheshimiwa Spika, haya kwa kweli tunapenda kusema kwamba mengi ya haya yametokana na kazi nzuri mnayofanya LAAC pamoja na kamati zingine. Tunaendelea kuwashukuru kwa mara nyingine tena, tunaahidi kuendelea kusimamia maelekezo yenu, lakini pia ushauri mbalimbali na maelekezo ya CAG kama ambavyo anabainisha katika hoja mbalimbali. Mheshimiwa Spika, ningependa pia kujielekeza katika hoja ya matumizi yasiyofaa hususan katika akaunti ya amana ambayo imesemwa sana hapa. Na kimsingi tu nipende kusema kwamba akaunti hii ya amana katika halmashauri mara nyingi inawekwa kwa ajili ya fedha maalum. Unakuta zinawekwa fedha zingine kwa ajili ya kulipia labda wakandarasi au kunakuwa kuna shughuli maalum, hela zimehifadhiwa hapo. Lakini uko mwongozo tayari umeshatolewa na serikali kupitia Wizara ya Fedha kuhusiana na matumizi na usimamizi wa akaunti hii, na kipekee tutaendelea kuchukua hatua stahiki kuhakikisha kwamba watu wote wanaosimamia akaunti hii basi wanasimamia ipasavyo, na watakaokuwa wametumia fedha katika akaunti hii ya amana kinyume na utaratibu na miongozo, basi hatua stahiki zitaweza kuchukuliwa. Lakini kwenye hili Mheshimiwa Spika, suluhu ya yote tutakaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha kuona ni kwa namna gani sasa fedha zote zilizoko humu ndani zinakuwa ring fenced na zisiweze kutolewa bila utaratibu, ili kuhakikisha kwamba kweli zinatolewa kwa madhumuni yale tu yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, hoja ya tatu kuhusiana na ruzuku ya miradi ya maendeleo kutolewa tofauti na bajeti iliyoidhinishwa na Bunge. Kwenye hili tutaendelea kukaa na Wizara ya Fedha kuona ni namna gani bora ya kuweza kutekeleza ushauri ambao kamati yetu ya LAAC imeweza kuutoa. Mheshimiwa Spika, hoja ya nne ya udhaifu katika usimamizi wa manunuzi haswa pamoja na mikataba, tupende tu kusema kwamba tumeshachukua hatua mbalimbali. Ukiangalia mpaka ilipofikia Agosti mwaka huu tuliweza kuchukua hatua kwa watumishi 116 kama awamu ya kwanza, na tumezielekeza ofisi zetu za makatibu utawala wa mikoa pamoja na wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba inapofika tarehe 15 Novemba Wanaleta hatua ya pili ya utekelezaji wa ni namna gani wameweza kuchukua hatua kwa wote ambao wameonyesha udhaifu katika usimamizi wa mikataba, lakini vile vile katika usimamizi wa manunuzi. Mheshimiwa Spika, nipende tu kutoa mchanganuo. Ukiangalia tayari tuna watumishi zaidi ya 22 wameshafikishwa mahakamani, tuna watumishi zaidi ya 23 wameshafikishwa katika vyombo vyetu vya polisi na TAKUKURU, tuna watumishi watatu wamefukuzwa kazi, watumishi 20 tayari vile vile wamesimamishwa kazi, tuna watumishi takriban 47 ambao kwa mujibu wa taratibu za kitumishi wamepewa barua ya onyo, lakini vile vile tunaye mtumishi mmoja ameshushwa cheo.
Taarifa taarifa.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Nilikuwa nataka kutoa taarifa kwa mchangiaji kwamba huko tunakoelekea sasa kwa maeneo anayozungumzia kumekuwa na tabia ya watumishi wa serikali kutoka TAMISEMI wanapokuwa wamekwapua kwapua maeneo mbalimbali, dakika mbili amepata barua ya kuhamishwa. Ikiwepo Bunda sasa hivi wameagiza magari ya sensa. Sensa maisha magari ya ajaja tayari, aliyekuwa anashughulika na sensa ana barua, anabishana na madiwani.